السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. إخوة الإيمان, kama kawaida tukiwa katika kikao chema hiki cha kuaidhishana na kudarisishana katika Sayyidul Ayami fil Usbu', siku tukufu katika wiki ambao tushatwewa nayo tukiwa kwenye usiku wa kesho kwenye tarehe 12 mwezi wa 4 kama kawaida, mfungo 7 mwaka 1445 Hijria, sawa na tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2023. Tumekuwa na nchinjo huo siku hizi, kabla kunena hutaja tarehe, kwa sababu kulikuwa hakuna hili la watu kuwa na ufuatiliaji wa tarehe za Kiislamu. Tarehe za Kiislamu watu wana vishindo nazo kwenye mfungo 6. Tukitoka kwenye mfungo 6, kesho kutwa Ramadhani. Hapo ndipo wana kila mtu tarehe, kila mtu tarehe, Idi la mfungo 3. Tukisha kumaliza hayo, basi hakuna mwenye umuhimu wa kujua leo kwa takwimu yetu ya Kiislamu mwezi ngapi, tarehe ngapi. Tayib, baada ya khutba yetu ya Ijumaa leo kwenye uzito wa damu ya Muislamu, kikao chetu chema hiki cha muhadhara wa leo biidhnillahi alkarim, tunazungumza kuhusu ad-dinu wal aqlu, dini na akili. Dini na akili, ambao dini yataka kuhifadhiwa imeorodheshwa katika maqasidu sharia au almasalihul khamsu, hifdhu din, ambao ndio ya kwanza. Sisi tumeanza kwa ya pili, hifdhu nafs, tuarudi kwa hifdhu din pamoja na hifdhu al-aqli. Kwa hivyo tunataka kujua dini na akili, kwa sababu thamani ya mtu ni dini. Dini ina thamani moja, na akili aliyopewa mtu ni insaidie katika ufahamu wa dini yake.
Ndipo akili na mwenye akili akastahiki taklifi za kisheria kwa mujibu wa watu wa fiqhi ama usulul fiqhi. Pana kitu ataklifu. Ataklifu chanlenga mukallafu, na mukallafu ni mahkumun alayhi. Mahkumun alayhi, alohukumiwa huhukumiwa kwa anachokichenda kinachojulikana kwenye usulul fiqhi mahkumun fihi, kwa sababu kuna alhakimu mwenye kuhukumu, wa huwa Allahu tabaraka wa taala. Kuna alhukmu yatoka kwake Mungu, inil hukmu illa lillah. Kuna almahkumu fihi, chenye kuhukumiwa, af'alul mukallafin. Kuna mahkumun alayhi, mwenye kuhukumiwa ni almukallaf ambao ni mahkumun alayhi. Kuna turuqu ma'rifati hukmillahi, barabara za kujua hukumu za Mungu ni almasadiru almu'tamada, vitabu vyenye kutegemewa, ambacho kikubwa kitabu cha Mungu na sunna ya Mtume. Kisha kuna muballighu hukmillah, venye kufikisha hukumu za Mungu ambao ni mitume. Sasa ataklifu, khitabu shar'i wa siku zote ni mutaallikum bi af'ali almukallafin, mazungumzo ya sheria za muhusu matendo ya husu matendo ya wenye kukalifishwa na sheria. Wenye kukalifishwa na sheria ni mtu albalighul aqilu, alobaliki mwenye akili. Sasa umeona mwenye akili hupatilizwa kimatendo. Mafhumu? Adamul aql, kutokuwa na akili ni moja katika mawani taklif katika watu wa usul fiqh wasema kutokuwa na akili ni katika mawani taklif. Mawani taklif ni venye kuzuia taklifi, kile alichokalifishwa nacho mwenye akili na akili yake, akili ikimuondoka huwa kumepatikana kitu kinachoitwa mani, kizuizi cha kumfanya yeye asifanye matendo aliyokalifishwa na sheria. Kwa hivyo akili ni kitu muhimu sana. Sasa tuiangalia dini na akili katika maqasidu sharia, hifdhu din wa hifdhu al-aqli. Wanastati'u an nastadilla biayatin min al-Qur'an al-Karim, wa i'tirafu wa hawa ambao walikuwa na akili wasizitumie na si venye dhisha, ama hawana akili wasipatilize kwa kule kuwa mvenye dhisha, kwa sababu waweza ukawa unao akili lakini usiitumie na akili yako. Mfahamu? Akili unao lakini usiitumie. Na uwezekana huna akili usipatilizwe hata kwa uyachendayo. Wal-i'tirafu sayyidul adilla, ulama wetu wasema hivyo. I'tiraf, mtu kukubali jambo, hiyo ni sayyidul adilla. Kupitia kwa i'tirafu yako ya jambo tuweza kukupa hukumu ya sharia. Angalia ukiulizwa hata kotini, kitu kadhaa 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 kadhaa, umekubali ama umekataa? Ukifanya i'tiraf, nimekubali, ana right jaji ya kukuhukumu kwa kosa ulilolikubali, mbali ya mazungumzo atakopita. Haya katika usul fiqh yako, al-i'tirafu sayyidul adilla, i'tirafu kukubali ni sayyidul adilla. Qala Allah ta'ala fi kitabihi, akiwazungumza makafiri kwa kukubali, kisha angalia hukumu aliyopewa pale, tusema rabbana amattana thnataini Wa ahyaytana ithnataini fa'tarafna, hadha huwa al-i'tiraf, fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil. Ewe Mola wetu mlezi, ulotufisha mara mbili na kutuhuisha mara mbili, tumekubali makosa yetu. Fa'tarafna bidhunubina, tumekubali madhambi yetu. Fahal ila khurujin min sabil, tuna barabara kutoka kwenye moto. Ina maana kwa i'tirafu yao ya madhambi wameona kwamba kwa wataadhibiwa kwa sababu wamekubali haya madhambi. Je, twaweza kupata barabara ya kutoka? Akili ni kitu muhimu, ndipo ikawekwa katika makasidu sharia, lazima uhifadhi akili yako. Yaqulu Allahu ta'ala fi surati al-Mulk, waqalu law kunna nasma'u au naqilu, law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Lau tulikuwa twasikiza na kutia akilini, tusingekuwa kwa watu wa motoni. Ina maana waweza ukasikia usikitie akilini ulichokisikia, na waweza ukasikia ukakichia akilini ulichokisikia, na hukumu zitapita kupitia kwa hayo. Wasikia sikiziwi, lakini hapo telea mbali nawe, hunena siku zote, huyu hunenwa siku zote, usiachie akilini. Mafahamu? Na waweza ukasikia ukaachia akilini, lakini angalia itirafu yao, waqalu law kunna nasma'u, kusikia itakiwavyo kusikia mtu kuyapulika. Manake kusikia kila mtu husikia, lakini masikizi yanayotakiwa ni masikizi ya kupulika, kuyaelewa na kuyatia akilini na kuyatendea. Ndipo wenyewe wakasema law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Wallahi ndugu zanguni katika imani, Qurani kitu kizuri sana. Hawa walikuwa mviziwi, walikuwa wenye vishaa, walikuwa si viziwi, wanasikia, walikuwa na akili zao. Lakini mbona sema lao tungekuwa tulikuwa tukisikia, ni kwa kuwa kusikia walivyosikia nkusikiza watakavyo wao, si kule kusikia kwa kupulika, kwa kutia mambo akilini kisha kulitendea ulilolielewa. Waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Kwa hilo tu ndugu zanguni, ndipo ikawa hifdhu din, sikiliza vizuri, ikawekwa katika makasidu sharia. Fa innal maqsad al-awwali min maqasidi hadhihi sharia, maqsad ya kwanza katika makusudio ya sharia hii huwa hifdhu dini llahi, ni mtu kuihifadhi dini ya Mwenyezi Mungu. Hifdhu dini alladhi, kuhifadhi dini ambayo anzalahu Allahu, ambayo Mungu ameiteremsha. Waja'alahu muhaiminan ala sairi al-adyan, akaifanya hii dini ndio inao control dini nyinginezo. Walam tartadhi min ibadihi ghaira, na Mwenyezi Mungu haridhiki kwa waja wake nyingineyo isiyokuwa dini hii. Ikiwa Mungu haridhiki isipokuwa kwa dini hii, ni lazima wewe ulopewa hii dini uifanyeje? Uihifadhi dini. Tayib, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, Imran 19. Waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, 85 suratu Ali-Imran. Ndipo kwa dini hii itakiwa kuhifadhiwa kwenye maksadi ya kwanza katika makasidi sharia, takafala Allahu bihifdhi, Mwenyezi Mungu kadhamini kuihifadhi hii dini. Tayib, wa amma baqiyatul adyan, ama dini nyinginezo zilizobaki, falam yabqa minha dinun, haikubaki katika hizi dini nyingi, Haikubaki dini yoyote illa wa huwa muharrafun, isipokuwa dini hiyo imepocholewa pocholewa, au mushawahun, ama imechefuliwa, au mukhtalatun bi ara'il bashar, ama zimetanganywa kwa fikra za wanadamu. Lakini dini ya Mwenyezi Mungu ni dini safi. Ndipo ikawa wahitajia uihifadhi hii dini, na hifdhu din min maqasidi ash-sharia. Waislamu watukufu, sikiliza vizuri. Annasu biduni dinin kauhushin fil ghaba, watu bila dini kama wanyama porini, kama wanyama jangwani. Watu bila dini kama wanyama jangwani. Ni kweli. Qawiyuhum yakulu dhaifahum, wenye nguvu wao wala wanyonge wao. Ukimuona mwenye nguvu hula nyonge, hata usishtuke, kwa kuwa hana dini. Asokuwa na dini siku zote nguvu zake huzitumia kwa kundhili dhaifu, ho hana dini. Ndio Uislamu wetu unaotuambia. Wadhalimuhum musaitirun ala madhulumihim, dhalimu wao hutendea nguvu wenye kudhulumiwa. Madhalimu sasa huwa na nguvu kuwadhulumu wenye kudhulumiwa, wajue kwamba kuwa hawana dini, kwa sababu mwenye dini hadhulumu. Tayeb, annasu biduni dinin amwatun, vachu bila dini vafu. Mfu si alochiwa kaburini, kwenye tumbo la kaburi ama juu ya mgongo wa kaburi. Waweza ukawa maiti na hutembea, we maiti lakini hutembea. Tayib, Mwenyezi Mungu asema afaman kana maitan, je, yule alokuwa mfu maiti alokufa, fa ahyainahu, tukamuhuisha, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas, na tukampa yeye nuru akawa hutembea kwa watu kwa nuru hiyo. Kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha, ni kama mfano walokuwa gizani asotoka kwenye hilo giza. La yastawiyani mathalan, haifanani mifano hiyo. Almaksudu hapa ni maiti ambaye ni kafiri, na kafiri hakufa na uhai wake, lakini bikufrihi akaabiriwa kuwa maiti. Uhai wake ni kutoka kwenye kufuru kuja katika nuru ya Uislamu. Mjinga maiti. Hawa wajinga usiwaona, hawa wajinga wote watembea katika ardhi, maiti wote wangavotembea. Kwa nini? Kwa ule ujinga wao. Uhai wao ni kuamua kusoma. Akisoma ashapata uhai, hakusoma ungeifanya watembea, lakini anta mayitun bijuhlika au bijahlika, ni maiti kwa ujinga wako. Hujapata nuru ya Uislamu, maiti wewe kwa ukafiri wako. Annasu biduni dinin amwatun, watu bila dini ni maiti. Ndipo ikawa dini ndilo la kwanza katika makasidi sharia, hifdhu din. Hii ni 122 suratu Al-An'am. Annasu biduni dinin bahaimun, watu bila dini wanyama. Watu bila dini wanyama, ni kweli. Mwenyezi Mungu asemaje 12 suratu Muhammad? Watu bila dini wanyama. Na mwangalie mtu akosapodira, mnyama huwa ni afadhali kuliko yeye. Mwanadamu akitoka kwenye ramani ya sawa ni mnyama wa kushinda wanyama, na afanya vituko na vioja kushinda hata kufanya vituko hivyo na vioja hivyo nyama yoyote muovu. Annasu biduni dinin bahaimun, watu bila dini wanyama. Mungu asemaje katika Quran 12 suratu Muhammad? Walladhina kafaru yatamatta'una, na wale watu makafiri wanastarehe, wanastarehe kweli kweli.
Wayakuluna kama taakulul an'amu, na wanakula kama wanavyokula wanyama. Wannaru mathwan lahum, na moto ndio mashukio yao. Manake asokuwa na dini hana ramani, huyo huwa nkula, nkunwa, nkustarehe, basi hana dini. Tayib, Waislamu watukufu, hii ni 44 Suratul Furqan. Kwenye maksadi ya kwanza, ya pili ni ile tuliyozungumza katika mimbar, nimeirudi nyuma ya kwanza kwenye dini na akili. Tayib, tutaihifadhi vipi hii dini? Intabih, alamalu bid-dini sababun fi hifdhihi, vitendo katika dini ni sababu ya kuhifadhi kwake. Wataka kuhifadhi kwake dini, itendee dini, usipige kelele za dini na huitendei dini. Wapiga kelele za dini huswali, na kuswali ni dini. Hufungi, kufunga ni dini. Hutui wazazi wako, kutii wazazi wako ni dini. Huna tangamano zuri na ndugu zako ni dini. Kelele hizo pigazo za dini ni za kazi gani? Kuihifadhi dini, kuitendea dini. Namba 2, alhukmu bid-dini sababun fi hifdhi, kuhukumu kwa dini sababu ya kuhifadhi dini, kwa sababu hukumu zikipita bado dini yaendelea kutumika. Umefanya kosa hili, wahukumiwa kwa hili kosa. Umetenda kosa hili, wahukumiwa kwa hili kosa. Kwa hivyo utekelezaji wa hukumu kwa dini sababu ya kuhifadhi dini. Maadili ya dini yatadhabitika kwa sababu zatumika hukumu za dini. Namba 3, ad-da'watu ila Allahi tahfadhu ad-din. Da'wa, kulingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, huhifadhi dini. Ihifadhi dini kwa kuilingania hii dini. Peleka ujumbe kwa wenye ujumbe, kemea kwa makosa, amrisha kwa mema, simezee na kushitahi kwenye mambo kwa watu fulani, hukumu tainena na takuva shujaa. Kwa kina fulani tamezea nyamaze. Nitakupa mfano hapo. Muislamu kwa Muislamu anapogongana, ushujaa hutokea na gurupu mbili zikasimama, gurupu la Muislamu huu na gurupu la Muislamu huu. Kukipatikana Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kimya kinakuwa sana katika dunia, isipokuwa kwa waliohifadhiwa na Mungu. Ushujaa hudhihiri Waislamu kwa Waislamu wapambanapo, lakini hakuna ushujaa kudhihiri Waislamu wapambanapo na wasiokuwa Waislamu. Chia dirani ha mambo na dini izungumzwe kwa pande zote. Biljihadi yuhfadhu din, kwa jihadi pia huhifadhiwa dini. Kwa kupigana jihadi huhifadhiwa dini. Lakini jihadi ya kihakika si jihadi ya kibandia. Jihadi za kibandia hatuziungi mkono. Mimi wa kwanza siungi mkono jihadi za kibandia, kwa sababu jihadi za kibandia bandia ni mchezo wa paka na panya, hazina natija. Jihadi za kibandia ni hasara, si faida. Jihadi za kihakika za vacho va uhakika, valosoma jihadi uhakika, vajualo la kufanya, hapa nafaa nifanye vipi, hapa nafaa nifanye vipi, hapa nafaa nipige, hapa nafaa nisipige. Hii ndio jihadi. Umeelewa? Dini huhifadhika kwa jihadi. Iqamatul hududi sababun lihifdhi din, kusimamishwa hadi ni sababu ya kuhifadhi dini. Ni mwizi ukakatwa mkono, ni mzinifu ukachiwa mboko 100, kama ni kirembo na kibarobaro, kama ni mtu na mke na mume na mke ama mke na mume wake wameshikwa na mahakama ya sheria wazinifu, pigwa mawe mpaka kuuliwa. Dini hapo takuwa imehifadhika. Lakini sasa angalia kuhifadhiwa dini hivi sasa tunavyozungumza, kuna mswada utataka kupelekwa bunge Ya mahawara wote wawe huru na wawe na majumba ya kufanyia uzinifu wao, ili uijue tu kama zama za zamani za ujahilia, kukifungwa leso hizi kama mbendera, mgeni yoyote akiona kijumba fulani pana leso hiki hupepea pepea, wajua hapa ndipo penye wanawake wazinifu, kenda tapata. Basi hivi mambo yataka kuja kinamna hiyo, ule ujahilia wote wataka kuvutwa kuleta kwenye dunia kama hii. Hilo pia lijueni Waislamu ya kwamba ni mambo hayo yataka kujadiliwa bunge ili yapitishwe, mzinifu yoyote awe huru pahala popote. Hii dunia ndiyo yenda, rafiki yangu, kwa sababu mwenye dunia sio kwamba kuwa amelala ayaona hayo. Uliwatu wataka kuletwa mume kwa mume, mke kwa mke. Sasa mwanamke awe na uhuru, awe kuwe na majumba maalumu yafanya kwa ajili ya uzinifu. Mungu wa haki utazama na watu wangojee kichapo. Dini yataka kuhifadhiwa. Hifdhu nafs ni yale tuliyozungumza katika khutba yetu ya leo. La pili, sasa kwenye la tatu katika maqasidu sharia, sikiliza vizuri sana. Hifdhul aqli ni kuhifadhi akili. Alokupa kifaa hiki ni Mungu ili ukitumie kwenye manufaa yako. Na mwenye akili si sawa na asiyokuwa na akili. Kama ambaye kipofu si sawa na mwenye macho, kama ambaye mpumbavu si sawa na mwenye elimu, kama ambavyo Muislamu si sawa na mtu kafiri. Na mwenye akili si sawa na asokuwa na akili. Mchombo tumepewa ili tukitumie kwa maslahi, hususan kwenye kuachia akilini kwa ufahamu wa dini yetu hii. Sitofanya sherehe nyingi, ntanukuu nakala za wanavyoni, nataka muyasikie. Manake kuna watu wanaoifanya too much no, wenye akili sana na wanatumia vya kuondosha akili. Ajabu, watumia cha kuondosha akili kisha uchangaza, nina akili. Tusemeje jamani? We watumia cha kuondosha akili kupitia kwa hivyo hivyo wasema nina akili kweli kweli. Ala, kumbe muna akili kweli kweli. Kwa nini mkawa na akili kweli kweli kwa tangazo lenu? Si kwa miono na mizania ya wenye akili kuwafanya nyinyi kweli muna akili. Pale mketipo barabarani hivi mkawa hujenga maghorofa na huku muangalia na mafundi wanavyojenga, na hakuna ghorofa na hakuna fundi, hiyo ni akili. Mumekaa huonyesha na mapikipiki hutembea angani, hiyo ndio akili. Tumepewa hiki chombo cha akili kitumike, ndipo ikafanywa ni moja katika makasidi ya sharia, hifdhul aqli. Nitaanza kwa neno la al-Imamu Zamakhshari sahibul Kashaf. Sikiliza anavyosema, karramallahu ta'ala al-insan, Mwenyezi Mungu amemkarimu na kumtukuza mwanadamu, bila akli, kwa akili, wanutqi, na kwa kutemka, watamyizi, na kwa kupambanua mambo, walkhatti, na kwa kutembea, wasurati alhasanati, na kwa sura mzuri, walqamati almu'tadilati, na kimo cha kusawa, watadbiri amri almaashi walmaadi, na kupanga mambo ya dunia na mambo ya akhira. Juzu ya pili safha 635 katika kitabu Al-Kashaf Lizamakhshari. Ndipo Mungu asema, alam naj'al lahu aynain wa lisanan wa shafatain wahdainahu najdain. Vifaa umepewa zikufae katika safari ya maisha yako, hususwa katika dini. Al-Imamu Al-Qurtubi namnukuu asemaje? Inna tafdhila, hakika hii tafdhil, kufadhilishwa, innama kana bilaqli, si jambo lingine, limekuwa kwa akili. Hufadhilishwa mtu kwa mtu kwa sababu ya akili. Alladhi huwa ubdatu taklif, ambao hiyo akili ndiyo ngome ya taklifi.
Huna khitabu shar'i wewe ikiwa huna akili. Huna akili, kumepatikana mani'u min mawani taklif. Mafhumu? Huna akili, kumepatikana kizuizi katika vizuizi vya kukalifishwa na sharia. Unayo akili ndiyo umdatu taklif. Watu wa fikhi ndivyo wanavyotuambia, wabihi, kupitia kwa akili, yu'rafu Allah, Mungu hujulikana. Huwezi kumjua Mungu ikiwa huna akili. Na kuna wenye akili hawataki kumjua Mungu wala kuitakidi kuweko kwa Mungu kwa kuweka sharti hawamuoni. Sikilizeni vizuri ndugu zanguni, kuna wenye akili, si wenye lisha, wanaitakidi kutokuweko kwa Mungu kwa sharti la kuwa hawamuoni Mungu, na wao wakubali wana akili zao na akili zao hawazioni na hawakubali kuitwa wenye lisha. Mwanadamu kuna tabu. Mumepata hiyo point? Tayib. Wabihi, kupitia kwa akili, yu'rafu Allahu, Mungu hujulikana. Wayufhamu kalamu, na hufahamika maneno yake. Waweza kuwafahamu maneno ya Mungu ikiwa una kishawa? Mwenye kishawa hajui maneno ya Mungu. Wayusilu ila naimihi. Tayib, kwa akili humfikisha mtu kwenye neema za Mungu. Wa tasdiqi rusuli, na kusadikisha mitume yake. Illa annahu, namnukuu Al-Qurtubi, isipokuwa illa annahu lamma lam yanhadh bikulli almurad, isipokuwa yeye mwanadamu alipokuwa hakusimama kwa kila muradi, minal abdi, kutokamana na mja. Hu mja alipokuwa hakusimama kwa kila kusudio, kwa kila muradi, bu'ithati rusulu, mitume ikatumwa, wa unzilatil kutubu, na vitabu vikashushwa. Famithalu shar'i ash-shamsu, mfano wa sharia kama jua. Wa mithalu al-aqli al-ainu, na mfano wa akili kama jito. Fa idha futihat, zinapofunguliwa, mtu akifungua macho yakiwa sawa, wakanat salimatan, na macho yakawa yako sawa, raati shamsa, ataliona jua kwa sababu macho yako sawa. Wa adrakat tafasila al-ashya, atadiriki, atafahamu upambanuzi wa mambo. Lakini macho yasokuwa sawa haoni mwangaza wa jua. Haya ni menukuu Qurtubi katika volume ya 10 safha 294 katika Aljamiu li Ahkamil Quran, anapozungumza kuhusu akili. Sikiliza vizuri, kwa sababu akili imewekwa katika nini? Al-maqasidu sharia, makusudio ya sharia. Wa wasafa al-Ghazali al-aqla, al-Imam al-Ghazali ameisifu akili kwa kusema haya, namnukuu, bi annahu, kuwa akili alatul fahmi, ni kifaa cha fahamu. Mwenye akili ana kifaa cha kufahamu mambo. Wa hamilul amanati, na mwenye akili ni mwenye kubeba amana, ni hamali wa amana, kwa sababu akili aijua kwamba kuwalichopewa ni amana. Wa mahallul khitabi wa taklifi, mwenye akili na akili ndipo pahala pa khitab na taklif. Khitab almaqsud bihi khitabu shar'i, wa taklif khitabu shar'i almutaalliqu bi af'ali almukallafin, mazungumzo ya sharia yanaowahusu wenye kukalifishwa na sharia. Wa malaku umuri dini wa dunia, akili ndiyo yenye kumiliki mambo ya dini na dunia. Wa bi annahu ashrafu sifati linsan, na kwa kuwa akili ndiyo sifa, ni katika sifa tukufu sana kwa mwanadamu. Mwanadamu mwenye akili ana sifa mzuri sana kwa kule kuwa na akili. Ukikosa akili una upungufu mkubwa. Haya ni al-Imamu al-Ghazali amenasa kwenye Al-Muwafaqat, kitabu Shatibi cha al-Imamu Shatibi, volume ya 4 safa 29. Sikiliza anavyozungumza kwenye akili. Leo vijana wetu wacheza na akili zao. Sikia vizuri sana.
Wali ahamiyati al-aqli fil Islam, na kwa umuhimu wa akili katika Uislamu. Faqad ja'alat ash-shari'atu al-maqsad ath-thalitha, sharia ikaifanya akili ndiyo makusudio ya tatu. Min maqasidiha, katika makusudio ya sharia, hifdhul aqli, ni mtu aihifadhi akili. Baada hifdhi din, baada ya kuhifadhi dini, wa hifdhi nafsi, na kuihifadhi nafsi. Ni lazima uihifadhi akili yako mwanangu kwa kila namna. Mafahamu? Ukila vyakula hivi kama vya wanyama, wala nyasi kama mbuzi, hizo zaondosha akili, na Mungu amekwambia takauhifadhi hiyo akili. Katika makasidi sharia ni kuhifadhi akili. Mukhaddirati kwa aina zake zote na kwa majina yake yote, ulevi kwa majina yake yote na kwa sampuli zake zote, zote za haribu akili za mtu. Na katika makasidu sharia ni ubaki na akili yako ikiwa safi, kwa sababu akili ndiyo inaleta taklifu, kuruhusika kukalifishwa na sharia. Akili hamna, hakuna taklifu. Na tutatazama sababu ya kukosa akili ya kwako. Ulikuwa na akili ukaipoteza, ama ni akili Mungu alikuumba nao hunayo? Hakuna pahala ambapo hakutakuwa ni kesi kwa mwanadamu. Leo watu haribu akili, vijana wote ukiwaangalia akili nusu nusu, na hiyo nusu iliyobakia ina chundu chundu, na Uislamu wataka kuhifadhiwa na dini yataka kuchechewa, na vijana hutiririkwa na mache na nyute. Hotaihifadhi dini, hakuihifadhi akili yake. Hotaichetea dini, hakuichetea yeye mwenyewe, akawa ni mtu wa sawa. Ndipo ikawa hifdhul aqli ni maqsadun min maqasidi sharia, au ni katika ni zile at-tafasilul khams. Tayib, Al-Imam Shatibi wasema wa hifdhul aqli, na kuhifadhi akili, yatanawalu ma la yufsiduhu, huchukua nafasi ya mtu asifanye chenye kuifisidi akili, kuiharibu akili. Wa huwa fil Qur'ani, na hilo katika Qur'ani. Wa mukammiluhu, na lenye kukamilisha hilo kuhifadhi akili, shar'iyatul haddi au zajri, ni sharia ya hadi ama kuonywa. Angalia, ukipigwa hadi itahifadhiwa akili yako. Umefanya jambo tu ovyo ovyo, hadi zikasimamishwa au ukaonywa kwenye hilo, itakuwa imedhibitiwa hiyo akili. Lakini ikiwa hayapatikani haya, kuhifadhika akili haihifadhiki. Ndipo ukaona tumekosa wengi katika mabarobaro tegemewa na barobaro na tarehe katika tarehe ya Kiislamu, na wametajwa katika Qur'ani namna wanavyostahiki kuwa ngome katika dunia hii na ngome katika kuihifadhi dini ya Mwenyezi Mungu. Wako wapi? Walaysa fil Qur'ani lahu aslun ala alkhusus, hili katika Qur'ani hakuna asili ya kuhusika. Falam yakun lahu fi sunna hukmun ala alkhusus aidan, pia katika sunna hakuna hukumu ya kuhusisha hivyo hivyo, jambo litabaki kwenye. Fabakia alhukmu fihi ila ijtihadi al-umma, hukumu imebaki katika ijtihadi ya umma. Shatibi katika Almuwafaqat fi usuli sharia volume ya 4 safa 29. Akili nini? Si mimi nina akili? Nina akili, alhamdulillah. Na wewe unaonisikiliza pia una akili, alhamdulillah. Lakini ukiulizwa akili nini, kitu ulichokibeba kijue kilivyo na maana yake. Usije ukasema akili nini mwanangu, Akili ni akili tu. Akili ni akili tu. Akili ni akili tu, sio? Basi akili si akili tu. Kila jambo lina maana. Swala ni swala, swala tu. Swala si swala tu. Au tanambia swala ni swala ni kuinama na kuinuka. Na mwenye kulima pia huinama na kuinuka. Tumwambie uswali? Huwa hulima kisha kainuka kisha kainama tena. Tena mwenye kulima akiinama kama anayeruku, tutasema uswali? Ni nini akili? Yani taarifu al-aqli, taarifa ya akili. Kwanza ijue akili yako. Al-aqlu quwwatun fi nafsi al-insan, akili ni nguvu katika nafsi ya mwanadamu. Sikia vizuri, akili ni nguvu katika nafsi ya mwanadamu. Yudriku min khilaliha al-uluma, hufahamu kupitia kwa akili elimu. Elimu nyingi wazifahamu kupitia kwa akili. Kama huna akili huwezi kufahamu ulum. Tumefahamiana? Ndipo venye kula miraa wakiwa huzungumza kana mbele yetu sisi hachuvachi akilini. Kwa nini? Unchie nchu vipi akilini na hana akili? Au vipi hapo jamani? Basi unena tu akapiga kelele, lete aya katika Qur'ani, lete hadithi ya kuharamisha. Sina aya kukutolea. Na ikiveko huione kwa sababu uko gizani. Ulichokula wewe mwenyewe jina lake huichagiza. Sasa takikupa aya taiona na uko gizani, hutusumbua roho zetu tu maskini za Mungu. Akili ni nguvu katika nafsi ya mwanadamu. Yudriku min khilaliha alulum, hudiriki elimu kupitia kwa akili. Wayuhasilu almaarifa, na hupacha maarifa kupitia kwa akili. Walahu itlaqatun mukhtalifa, pana tafsiri tofauti tofauti, pana tafsiri tofauti tofauti. Nizimieni inda alulamai, mbele ya wanavyuoni, walhukamai walama, na wenye hekima na watu wote wana tafsiri tofauti tofauti. Walmaqsudu bilaqli huna, makusudio ya akili hapa, sikiliza, huwa alquwwatu alidrakia, ni nguvu za kudiriki, nguvu za kufahamu. Allati tali quwwata alhawas, ambazo zafuatia nguvu za hisia. Sikia vizuri jemeni. Wa fi majalin yafuqu majala alhawas, na katika nafasi inayokuwa juu kwenye nafasi ya hisia. Hii akili ina nafasi ya juu kwenye nafasi za zile alhawas, zile hisia tano. Waduna alwahyi alilahi, akili ni chini ya wahi wa ilahi, ni chini ya wahi wa Mungu, kwa kuwa akili si wahi. Alladhi yati an tariqi rusuli, wahi ambao unakuja kwa barabara za mitume. Lihidayati alaqli linsani, kwa kuongoza akili ya mwanadamu ila sawai sabili, kwenye barabara ya sawa. Wayujannibuhu zalala wa dhalala, na kumwepusha yeye cheleza na upotevu. Wayukhrijuhu min adh-dhulumati ila an-nur, na kumtoa yeye kwenye giza kuwapeleka katika nuru. Haya yako kwenye sahifa ya 327 katika kitabu kwa jina Al-Maqasidul Amma li Shari'ati al-Islamia. Hii ndiyo maana akili. Kwa hivyo elewa mwenye akili maana ya akili na kazi ya akili, ili usiipoteze akili. Intabih. Alwasailu alasasiya lihifdhi alaqli, misingi, barabara za kimisingi za kuhifadhi akili. Je, ufuate barabara gani za kimisingi uihifadhi akili yako? Alwasilatul ula, barabara ya kwanza. Ahamiyatu ta'limi lilmuhafadhati ala alaqli, umuhimu sana wa kusoma Ili uihifadhi akili. Kama hukusoma, akili yako itachezewa na akili yako itatembezwa kwenye mema na maovu, kwa sababu huna dira ya kifaa cha akili yako itumike kupitia kwa ramani hiyo ya kifaa hicho. Huna elimu. Tumeelewa hapa? Ndipo angalia hivi sasa, mabarobaro huvutwa kwa mengi sana. Pahala patakikana fujo hutukuliwa barobaro tu, mia mia tu, mia tu, akenda akaharibu vitu vya malaki na mamilioni. Hana akili maskini. Kama alikuwa na akili angesema siwezi kukubali shilingi 100 kwenda kuchefua ya mamilioni. Hana akili maskini. Yeona akipata 100 kwa siku ashapacha, kwa sababu ashawahi hata kama kwa ukuta mmoja tu 100 amepacha, bora ende akaiharibu ile akili. Lakini ikiwa una usomi wako 100 nini, licha 100 hata milioni 1 nini, hivi wewe kama mtoto wa Kiislamu utakubali kuingia kwenye dhamana ya 1 million wende ukatoe nafsi za wenzako Waislamu? Ni akili, na Mungu amekupa akili ili itumike kwa elimu. Sikilizeni sana vijana, ndio tunaokotwa, na hususan vijana wetu wengi wa Kiislamu waokotwa kwa mengi, maskini ya Mungu, mpaka wakatoka katika dira itakiwao ya dini. Kusoma. Qala sallallahu alaihi wasallam, hadithun rawahu Ibn Majah fi sunanihi, volume ya kwanza safha 81, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin. Wewe barobaro usikubali kwa namna yoyote, lakini kwa siasa maridadi, mtu akutoe kwenye dira ati usisome. Hoyo ambaye hataki wewe usome, ho ni hasidi yako. Sasa kana yeye kwa kumjua, ili usidhurike kwa kuwa atakusoma, na waweza kutumia njama hizo na siasa mzuri. Simkosei na hataki nsome, lakini una mbinu namna zozote ili usome, ndugu yangu. Bila kusoma ulimwengu huu huwezi kutembea nayo. Walosoma wako kwenye mawimbi na wajitetea kwa kisomo chako. Wewe hukusoma chochote, utazungushwa kinamna gani? Tafuta mbinu usome, ndugu yangu, soma. Ilmu ni bahari na hakuna mwenye kufikia kina chake, lakini tembea angalau uwe na maalumati, uwe uko kwenye dunia hii huru kuliko kuwekewa vikwazo tu. Soma, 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 sikiza, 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 nenda katukue maalumati kwa ulama, na utanjua kila msomi kisomo chake, na pengine utapata kinyume na ulivyotahadharishwa na kinyume na mna ulivyokimbizwa na msomi. Nenda kasikilize, tembea kwenye 6 Suratul Hujurat, Nidau Rahmani li ahli al-iman, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Hawa watu wasema sende kamsikilize fulani, sende kwa darasa fulani, usisikilize shekhe fulani. Hao ni mahasid ambao hakutaki wewe wema ujue mambo katika ulama. Utajuaje uovu wa mtu hujachunguza maovu yake? Utajuaje wema wa mtu hujajua wema wake? Na mara nyingi mabarobaro tutapotezwa hapo. Siende kwa fulani na mimi siendi, wamjua fulani, nenda kamsikilize. Kule kumsikiliza kwako ndio kutakupa manufaa kwamba kwa huyu nastahiki nifaidike naye, ama huyu potelea mbali, huyu ni mpotofu. Kwa hivyo idhabiti akili yako kwa kusoma. Alwasilatu thania, barabara ya pili ya kuhifadhi akili, tahrimul muskirat, ni kuharamisha muskirat, mambo yote yenye kulewesha. Kama we Muislamu, kubali yalewesha. Ili shekhe akisema khamri ni haramu, gati ni haramu, tumbaku ya kuakia ni haramu, tambu za kuchafuna ni haramu, Popo zile ni haramu. Marosta na mafegi yote kwa majina yake yote ni haramu. Kutukua hizi utwaje hizi tumbaku hizi ukanusanusa, zote hizi ni katika mukhaddirat. Sasa wewe ukijua kuwa msaada wa mashehe na wewe pia kuharamisha kweli haifai. Lakini wewe ukiwa unabambanya kwenye Qur'ani kutafuta aya ya kuwa ni haramu, mwingine sasa fanyeje? Ndio haya yaliyoko. Kuna watu chungu mzima katika walaji gati wasema kwamba kuwa gati si haramu, gati si haramu, na hawana kusi, hawana kaskazi. Nimewapa mfano katika mimbari ya kwamba wanasema yanachangamsha, hayachangamshi, yaua. Na tunazo habari ya watu wengi waliotumia mukhaddirat, mpaka watu wazima maskini walikuwa geji haziruhusu katika ile shughuli, wakaambiwa nusa na wakanusa, wa fi awalil amri, na kwa mara kwanza wakaona kwamba wamepata kasi, kumbe nkasi za kuwaga, nkasi za kumwaga. Haya, hakupacha tena mpaka kajuta, akawa ni nchu ketizie na nke, huangaliana tu wakisikitikiana, na akikumbuka akawahulia. Afadhali kama sikushika maoni ya yule alionambia hizi huchemsha. Alaysa kadhalik? Si kwamba hakuna za kuchemsha, ziko za kichemsha za halala tayyiba, lakini ni uionapo kwamba kuwa dhaifu kwa hayo, waambiwa tefuta dawa za kushtua. Si kwa kuwa geji za kubali wewe ukawa wazidisha, achi wazidisha, wazidisha, ili kila wakati uambiwe kwamba kwa mwanamume mashallah, watakochiliwe mashallah tu kwa hayo, na nguvu zako ukawa huzidisha nguvu. Nguvu ukizidisha nguvu, kisha nguvu hupotea. Tumeelewana? Na ndio watu wengi wamekufa kwa sababu hawakutukua miono kupitia kwa sharia yao. Ni watu tu wavuchwapo huvuchika, waelekezwapo huelekea. Elekea kwa mwelekeo wa dira ya sawa kupitia kwa dini yako, ndugu yangu. Eleweni vizuri mabarobaro, kuna mambo mengi ya dini yataka kufanywa na nyinyi ndio wategemewa. Mkilaza kinamna hiyo, kelele tupu hazifai bila ya elimu. Kama kelele zimepigwa sana, fujo limefanywa sana, nipe natija moja tu katika natija tulizozisajili katika vitabu, tukisema hii ni faida tuliipata wakati wa fujo fulani. Biri huipachi. Kwa nini? Kwa sababu mambo ambao mtu ipeleka bila ramani, hupeleka bila ya ujuzi, akili zikababaishwa, watoto wakatoka dirani maskini, wakaona tunaoyafanya ni dini na kumbe ni mbali na dini. Sikiliza vizuri. Haramisha muskirat wal mukhaddirat wa tahrimu kulli ma min sha'nihi. Haramisha wewe mwenyewe kila ambalo kwenye jambo lake hili jambo an yuathira ala al-aqli, kila kinachoathiri akili, hili la athiri akili, wewe mwenyewe haramisha. Wayadhurra bihi, na kila ambacho hudhuru akili, au yuatila taqatahu, ama kupoteza nguvu zake, kalkhamri, kama shizi, mchindi, pombe, walhashish, na bangi, wa ghairiha, na mengineyo. Na ukipima hivi sasa mashamba mengi makubwa yaliyoko mafichoni yanaolimwa ya watu gani? Ya Waislamu. Hawajui kwamba kuwa mimea ya haramu ile. Sasa mpaka wewe mwenyewe ukubali hili ni haramu, na wapanda shamba la bangi, kisha ndizo ruzuku zako za kumruzuku mke wako wa halali na watoto wako wa halali, wawasomesha mashule, wawasomesha madrasa, wawapeleka kunapowapeleka kwa pesa za bangi. Sasa tabu ni hii, mambo huwa ni magumu kuondoka kwa sababu huchidiwa nguvu, yameshikwa na baadhi ya Waislamu. Haramisha we mwenyewe. Qala al-Imamu an-Nawawi, sikiza Imamu an-Nawawi asema, Wa amma alkhamru, ama pombe, faqad ajma'a almuslimuna, wamefanya ijma'i Waislamu. Na ijma'i hapa bimaana masdar, bimaana masdarin min masadir at-tashri'. Ijma'i ala tahrimi shurbi alkhamri, juu ya uharamu wa kunywa pombe ni haramu. Wa ajma'u, wakafanya ijma'i ala ujubi alhaddi ala sharibiha, kuwajibika haddi kwa mnywaji pombe, sawaun shariba qalilan au kathiran, sawa anywe pombe kidogo ama anywe pombe kwa wingi. Haya yako katika Sharhu Nawawi ala Sahihi Muslim, juzu ya 11 safha 217. Ni maandiko na nakala zilizoko katika vitabu vyetu tunazostahiki sisi kuzisoma. Barobaro, usivutwe kwenye maovu, itegemee akili yako na uhifadhi, ufanye la kukunufaisha katika dunia yako na katika safari ya maisha yako. Sikiliza al-Imamu Razi asemaje? Al-Imamu Razi asema, inna aqla al-insani, hakika akili ya mwanadamu, ashrafu sifatihi, ndiyo katika sifa zake tukufu sana. Ashrafu sifatihi, mwanadamu katika viungo vyake, kiungo ambacho ni kitukufu sana ni akili yake. Ukiwa sawa wa viungo wote, akili huna, ni nusu mwanangu. Na angalia venye dhishana nguvu zao, ukiwaona mikono imejaa, kifua hakika, alis kadhalik, mwendo anatembea kama mwanamume wa kisawasawa. Lakini ukimwambia mwangalia, umemwona ule ana nguvu kweli kweli, lakini una kisha. Lakini angalia kuwa nyonge wa kupulizwa uanguke chini, lakini kawa akili yako smaku. Hao ndio watoto wanaotakiwa, kwa sababu mtoto barobaro mwenye akili ya kuitumia havutwi, havi rahisi, kwa sababu una akili taitumia. Wajua huwa akisikitisha jemeni, na hana nukuu maneno ya wanavyoni. Nimesema hata sijasherehesha sana, sherehe kidogo tu. Takupa mfano. Hata wewe ukitaka kwenda kuoa pahala, una mrembo umempenda, wallahi billahi, baba akaenda akimwambia binti, amekuja fulani na bin fulani, amekupenda, ataka uwe mkewe. Wallahi, mtoto na haya zake aweza kumwambia baba, basi wacha kwanza nifikirie. Na ni mrembo, adhafu khalqi nas, dhaifu maskini mwanamke, lakini amemtaka babake, nipe nafasi nifikirie. Na akafikiri tena, sifikira saa 12 za asubuhi mpaka saa 12 za jioni kuwa tatoa jawabu na nitaka ama sintaki. Tapiga nyezi mpaka ule alokuwa kuposa ambe, baba mvipi tena mwezi mbwa tatu huu? Baba aseme hala, siwezi kulisukuma, handake mwenyewe, kwa sababu ndiye mwenye kuolewa. La haula, uzipiga la haula kweli kweli, mpaka pengine baada ya miezi mitatu aseme la, nimefikiria naona hanisilihi, sintaki. Waziwa ho mwanamke leo kibarobaro balighi nzima na akili yako timamu, huja mtu akukwambia mambo tu dakika hizo hizo kwambia right, niko tayari, twende kufa kupona. Macheso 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 macheso. Hutukui nafasi. Mwanamke hutukua nafasi yeye mwenyewe, nipa kwanza nafasi nifikirie. Wewe hunafikira mtu akikuvucha wendao kama mbuzi wa udhuhia na wenda kuchinjwa igawe nyama. Tumia akili yako, ndipo akili ikawekwa katika makasidu sharia. Ni lazima uhifadhi akili yako. Twende. Razi asema, al-Imamu Razi, wa innal aqla al-insani ashrafu sifatihi. Sikia maneno, wal khamru, na nchindi, Pombe aduwul aqli, ni adui ya akili. Ni maneno ya wanavyoni wetu kwenye vitabu vyetu. Mashallah, akili ni sifa tukufu sana kwa mwanadamu. Chembo ni adui wa akili. Wa kullu ma kana aduwul ashrafi, na kila kilichokuwa ni adui ya kitu kitukufu zaidi, fahuwa khassu, kitu hicho nkitwevu. Fayalzamu, italazimu, anna shurba alkhamri, kwamba kunywa pombe akhassul umuri, ni katika mambo dhaifu dania kiunyonge. Wa takriruhu, na takriri yake, anna alaqla summiya aqla. Alimamu Razi asema akili imeitwa akili liannahu yajri majra iqali naqa, kwa sababu akili inapicha mapicho ya kifungo cha ngamia. Akili inapicha mapicho ya kifungo cha ngamia. Sikiliza vizuri, mbona amesema hivi al-Imamu Razi? Kifungo cha ngamia kimemfunga, humfanya ngamia adhabitike kwa kile kifungo. Kifungo kikifunguka hakuna dhabati ya ngamia. Na akili ya mwanadamu imekuwa ni kifungo, inadhabiti mwanadamu akili. Angalia, akili yako itakudhabiti useme sifanyi hili, halina maana, siendi huku, hakuna maana, sirafikani na huyu, hana maana. Ile akili imekuwa ni kifungo kwako. Ni maneno ya kina ya wanavyuoni wetu wa Kiislamu, na sisi Waislamu. Tayib, fa innal insana, hakika mwanadamu, idha da'ahu tab'uhu ila fi'lin qabih, inapomuita tabia yake kwenda kufanya kichafu, kana aqluhu mani'an lahu min al-iqdami alayhi, akili yake huwa ni yenye kuzuia mtu kuchangulia kwenye machafu. Fa idha shariba al-khamra, akinywa pombe, baqiya tab'u da'i, itabaki ile tabia inayompelekea ila fi'li al-qabihi 'anil aqli al-mani' minha, itabaki chenye kupelekea kitendo kichafu kutokamana na akili ile yenye kuzuia machafu. Akili kwako nkizuizi ya kuzuia usifanye hili, ya kuacha fanya hili. Lakini ukifanya machafu umepingana na akili yako yenye kukuzuia machafu. Wallahi, kama twazisoma vitabu vya Kiislamu na hawa vijana wetu wana hamu ya kusoma, wallahi kungepatikana usahali kwa percentage fulani, kwa sababu wengi wao watakuwa wameelewa kwa kutumia akili yao mbali ya kisomo walichonacho. Kwani ukiwa na kisomo na akili haifanyi kazi pia mtabu. Maanake una kisomo lakini akili haitumiki. Muombe Mungu akuruzuku kisomo na akili itumike kwenye ile kisomo. La si hivyo utakuwa ni msomi lakini ni mtumwa wa wapumbavu. Mpumbavu ndiye anayekusurufu na wewe ni msomi. Sikiliza maneno vizuri, hizi ni nakala za ulama wetu. Haya, sikilizeni balaa. Ibn Abi Dunya ataja kwa kusema haya: marra ala sakranin, siku moja Ibn Abi Dunya alipita kwa mlevi, wa huwa yabulu fi yadihi, na anakojoa kwenye mkono wake. Intabi, anakojoa kwenye mkono wake. Wayamsahu bihi wajhahu, kisha ile mikojo akawa anapangusa, anaosha uso wake. Mafhumu? Hii mpaipu manake ni mfereji huo. Humwaga maji na ameweka mkono wake kisha huosha uso. Yako vitabuni haya, sikiliza maneno. Kahaiatil mutawadhi, kana namna mwenye kutawadha. Sikia maneno ya mlevi. Wayakulu, kisha anasema, humlevi anasema, alhamdulillahi alladhi ja'ala al-islama nuran wal ma'a tahura. Nchi ndiye. Sikiza pombe namna linavyomsurufu mtu. Yeye ameweka mkono hujikojolea, kisha huosha uso kama anayetawadha, kisha akasoma na hii dua yake. Hii ni dua ya stimu, hii dua ya ulevi. Akasema alhamdulillahi alladhi ja'ala al-islama nura, na nshukuru Mungu ambaye Uislamu ameufanya nuru, Walmaa tahura, na maji akafanya tahara. Ile ale maji yake tahara. Ni nchindi si nchindi? Ni akili hiyo si akili? Yataka akili ihifadhiwe. Sitaki kunena mengi kwa sababu nimesema kuanzia mwanzo, sitaki sherehe ziwe nyingi. Mtu mamake mgonjwa kweli kweli, akatoa kauli, niitie mwanangu fulani. Akaitiwa, na alikuwa hoyo komba wa ulimwengu mzima wanafundi, yeye mwalimu wao kwa kulewa. Basi alipokwenda kwa mamake alienda chakari. Basi mamake akamwambia, hali yangu ni hii mwanangu, nini nini, maskini ya Mungu. Wallahi billahi tallahi, kisa chenye nilona ushuhuda nacho. Basi wallahi alimwambia, hapa kwenda wewe, kwenda wewe, huna ugonjwa wowote wewe, wewe una dharura ya hii hii. Akalekeza kwenye nafsi yake na hom mamake. Mamako wewe umelewa tena, amekuita uko kwenye mwisho mwisho sakarati hiyo. Mwenyezi Mungu akatemza nichi ya mwanangu nimuone kwa mara mwisho na kumpa nasaha. Akamwambia, huna ugonjwa wowote wewe, wewe wahitajia hii. Akamuonyesha nafsi yake. Mama akakacha roho akaenda zake. Sasa mama uko kaburini, huna maisha mazuri katika maisha. Ana maisha mazuri? Kuna maisha mazuri ya wewe mwana ukamfikisha mamako hapo? Tumia akili yako, usiwe nchwana, usiwe mchumwa. Kuwa huru kwa akili aliyokupa Mungu, kuwa huru kwa kisomo alichokupa Mungu. Usikubali kukontroliwa na mpumbavu na wewe una kisomo. Tumeelewana ndugu zangu? Waweza kusema wewe usema hivyo, nasema hivyo, hamunijui. Alhamdulillah, hunikontroli kipumbavu pumbavu, wala hunivuti kipumbavu pumbavu. Alhamdulillah. Na nawatakia kila mmoja tuwe na kheri hizo. Mungu atupe misimamo katika dini. Usinivute kwa ovu litakalo wewe, kabla mimi kulitia kwenye kipimo cha uchunguzi kujua ni sawa ama si sawa, kwa sababu unao akili amekupa Mungu, nao akili amenipa Mungu. Tuketi akili mbili tuzungumze lipi la sawa, tulishike pamoja. Otherwise tutamenyana. Kuwa huru na akili yako, kwa sababu mabarobaro twawahitaji na hamna chochote kusoma hamutaki isipokuwa wachache. Mkisoma kidogo mshakuwa mashehe wa kushinda mashehe. Hii ndio tabu. Lakini elimu isha, tuheshimianeni, tupeane adabu za kisawasawa, tuwe na adabu ya kiwanafunzi, tuzitumieni akili zetu katika kuleta manufaa. Uislamu mujtama unawahitaji nyinyi vijana na unatuhitaji sisi maduati. Kuwa na busara, kuwa na akili. Tumalizeni. Ho alotawadha kwa mikojo yake mambo yake ni hao, na hani maneno ya pombe tu. Na siku zote mwenye pombe huzungumza mambo mengi. Kwa nini pombe limeitwa pombe? Kwa jina la alkhamru. Khamru ni msuani wa mwanamke, na msuani huvaa kitwani, na msuani mwanamke akivaa kwenye kitwa huwa amekifinika kitwa, na pombe likaitwa pombe, ukishakunywa hukufinika kitwa, ukawa hunena maneno maovu maovu. Tumalizeni. Al-Abbas ibn Murdasin siku moja kila lahu fil jahilia, kwenye ujahilia kulisema kuambiwa, lima la tashrabu al-khamra, kwa nini hunywi pombe wewe? Fa innaha tazidu fi jaraatika, huzidisha ushupavu wako, huzidi kuwa jarii. Si kuna watu pia hata wakivuta bangi husema hey, kuna udhia jamani, kuna udhia. Kuna watu wengine nimesikia fatwa hiyo, lakini si fatwa wanavyoni, ni fatwa ya wanavyoni wa kibangi bangi, wakisema bangi andamania, achi bangi andamania.
Pale unapoivuta ni ile nia unaoiweka, basi itakusurufu kwa nia. Sasa salala, nimevuta bangi nitaka kwenda kuchefua tu, utachefua. Achi nia hiyo. Fatwa hiyo. Mafahamu? Sasa ndio barobaro wenye kuoa. Badala ya kwenda kupewa nasaha, ukienda piga rakateni, mweke mkono kwenye upaa wa mke wako, soma dua fulani, kuwa imamu awe maamuma, upige rakateni, kisha ndio muangalie shughuli. Lakini venye kuna sihi unasema hapana, usituaibishe bwana. Pale ukienda taka uonekane mwanamume, kwa hivyo gusa kidogo, weka nia ya kukutoa haya. Sasa la sikiza fatwa jamani. Sasa na ule adhichie bangi nia yake awe hana haya. Haya tena kingia afanye ndarandara. Kwa sababu kuna utaratibu watakikana kwa mrembo mfanyie, sio kwenda na bangi zako siku ya kwanza ukanchefua mwanamke katika maisha yake yote awe hana raha tendo la ndoa na yako hayo. Siku moja jamaa huoa, sijui kama nimewambia kisa hiko. Kadhi uko hapa, alikuwa ni mudiri wangu na mimi niko ubavuni mwake. Bwana harusi uko hapa, wallahi billahi tallahi. Basi akenda kanos, akenda akavutishwa kweli, kikawa kijasho kinantoka na kwambia na yeye nzima majoho na lile joto likawa huzidi kumpandisha stimu. Akaketi hapo na mimi niko hapo na shekhe kwa hapo, akamfungisha ndoa ndo kishindo wakati amepewa mkono. Uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Hivi humwangalia kana ya mfumo. Ha? We mwana sema naam, humwangalia tu. Hai, akarudia tena na kuozesha fulana binti fulani kwa mahari mliosikizana. Hapo akapacha kauli. Kwa hiyo ilikuwa kauli gani? Nimekubali kukuoa kwa mahari tusikizana. Hanga la bala, bangi zimemfanya ndakuwa humuoa jaji sasa. Kadhi ndiye mke wake. Lakini naye yule kadhi mudhiri wangu huyo, sintaji jina lake, naye huko barabara kuliko we fanya adabu yako. Adabu yako hapa. Zungumza vizuri. Ateni mambo ya bangi bangi. Akaona kwamba kwa hizi mbangi, acheni mambo ya bangi bangi zenu hapa, au tainuka amo huchefuka. Ndipo sasa kukaosema sema nimekubali, nimekubali kumuoa, kumuoa. Basi kukachiwa dua, nikamwambia shekhe tuondoke, hata kahawa na halua hatukula. Maana ilikuwa haidiki, taka kuolewa, kuolewa kazi zote hizo ni mbangi zinaondosha akili. Astaghfirullah, na yako mengi tumelezeni. Sasa huyu alimwambia lima la tashrabil khamra, kwa nini hunu nchindi wewe? Fa innaha tazidu fi jaraatika, kuzidisha ushupavu wako. Faqala, sikiza jibu, ma ana bi akhidhi jahli biyadi, siwi mimi ni mwenye kuushika ujinga wangu kwa mikono yangu, fa udkhilahu jawfi, nikauchia ndani yake. Wala ardha, wala siridhiki, an asbaha sayyida qaumin, niwe bosi wa watu, kiongozi wa watu, wa umsi safiha, nitoewe najua ni mpumbavu wao. At-Tafsir al-Kabir volume ya 6 safha 40. Nimalizie. Qala al-Imam al-Ghazali, Imam al-Ghazali asema harrama ash-shar'u shurba al-khamri, sharia imeharamisha kunywa pombe, li'annahu yuzilu al-aqla, kwa sababu inaondosha akili, na akili ataka kuhifadhiwa katika makasidu sharia. Wa baqa'u al-aqli maqsudun lishar'i, ya salam, na kubaki kwa akili ndiyo makusudio ya sharia. Huna akili hakuna kusudio la sharia. Li'annahu alatul fahmi, kwa sababu akili ndicho kifaa cha kufahamu. Wa hamilul amanati, ndiyo chenye kubeba amana. Wa mahallul khitabi wat taklifi, ndipo pahala pa mazungumzo ya sharia na taklifi. Falaqlu malaku umuri dini wa dunia, akili ndiyo yenye kumiliki mambo ya dini na dunia. Fabaqauhu maqsudun, kubaki kwa akili ndiyo makusudio. Shifaul Ghalil safa 103. Mwisho twahitimisha muhadhara wetu kwa neno la al-Imamu al-Alusi.
Katika tafsiri yake kubwa Ruhul Maani, volume ya pili, safha 114, asemaje al-Imam al-Alusi? Law lam yakun fiha siwa izalat al-aqli, lao kutakosekana isipokuwa mtu kuiondosha akili, wal khuruja an haddi al-istiqamati, na kutoka kwenye mpaka wa kulingana kidini, lakafa, lingetosha. Mtu hana kustakimu katika dini, latosha hilo la kumuonyesha yeye kuwa ametoka kwenye dira. Je, sikiliza alosema, fa idha ikhtalla al-aqlu, akili sasa ikiondoka, husilatil khabaithu bi asriha, machafu yote hupatikana, kwa sababu alkhamru ummul khabaith. Ndipo Mtume akaiita khamr ummal khabaith wa ummal fawahish. Mtindi, pombe ndiyo hufungua mambo yote. Ndipo kwenye mambo matano ya makasidu sharia tukapata jambo la kwanza ni hifdhuddin, hii nilizungumza. La pili ni hifdhul amana, nilizungumza katika mimbar. Wa hifdhul aqli ni katika makasidu sharia. Sasa kuna vitu viwili muhimu sana, hifdhul mal, kuhifadhi mali ni katika makasidu sharia, na hifdhul irdhi ni kuhifadhi heshima. Mawili haya pengine yataenda mbele ya safari, siwezi kusema pengine mwisho wa mwezi ndio nitazungumza haya, kwa sababu pana maijumaa kabla Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kwa hivyo pahala pengine nitazungumza hifdhul mal na hifdhul irdhi, mtayapata katika mitandao ya jamii. Na hapa nitaenda kwa kina zaidi, kwa sababu kuna hifdhul irdhi kulodharauliwa sana, kuhifadhi heshima. Leo heshima hazihifadhiwi, hatuheshimiani. Walimu wengi hawaheshimiani, sisemi wote. Mashehe wengi hawaheshimiani, si wote. Maduati wengi hawaheshimiani, si wote. Wanafunzi si wengi, nyamaza, hawana heshima kwa mashehe, hawana heshima kwa walimu. Tumeelewana vizuri sana. Hayo niliyazungumza wakati nikiwa Mwanza, alhamdulillah, na mawili haya nitayazungumza kwenye Kenya yetu hii, utovu wa heshima, na ambapo hifdhul ird min maqasidi sharia, na hifdhul ird ni katika almasalihul khams, mambo matano ya maslaha. Mwenyezi Mungu awajaze khairi kwa usikilizaji wenu mzuri, na Mwenyezi Mungu atupe fahamu sote ya kuifahamu dini yetu. Mwenyezi Mungu awape akili mabarobaro yetu ya kuitumia kwenye manufaa, na awape akili za kutumika katika elimu, ili mujtamai wetu ubadilike bi aqrabi waqti mumkin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.